Tukafukuza macartels wale walikuwa wananyanyasa wakulima, wakati rais alisema mambo ni matatu. Sasa hao macartel wamepotea, sijui wamehama Kenya, sijui wamekoma hiyo kunyanyasa wakulima ama lakini bado hawajaenda ile safari ingine. Sasa tumefufua Mumias, tunafufua Sony Sugar, tunafufua Muhoroni, Chemelil, Nzoia na tunaendelea. Kwa hivyo for the first time we are almost closing in on the sugar deficit in the country because we produced last year 850 metric tons against the national demand of 1.1 million metric tons. Kwa hivyo tunasonga vizuri. Ile factory imefufuliwa. Wakulima ambao hawakuwa wamelipwa wamelipwa na serikali ya William Ruto. Zile factory ilikufa, sasa tumeanza kugurumisha. Wafanyikazi wamelipwa. Mpaka for the first time tangu miwa ianze kupandwa Kenya in 1922, sugarcane farmers today are getting bonus kama watu ya kahawa na majani chai. That is how you build a nation. That is how you build a country. And that's how you build an inclusive economy with shared prosperity. Vile vile tukasema jambo la tatu, wanabiashara wengi ni watu wa rejareja, biashara ndogo ndogo kama ambao tuko nao hapa leo. Mchuuzi, mtu ako na kinyozi mahali, salon, duka ya kuuza mbao, seremala hapo, ako na kabiashara ya electrical, maneno electrical ya stima hapo, mwingine hapo ni mama mboga, mwingine ni mtu ya mkokoteni. Na tukasema kazi ni kazi, hakuna shida, bora inakupatia riziki, kazi ni kazi. Lakini lazima tukusaidie ndio upate nguvu kidogo, uongeze stock, uajiri Mkenya mwingine mmoja. Kama kinyozi ikiwa supported, you can add another person to assist you. Salon the same. Ndio tutafutie vijana wetu nafasi za kazi. Na ndio unaona ya kwamba tuko na hii empowerment program ya leo. Na hii empowerment program is one of the measures. Ile vikundi iko itasaidika kidogo. Watu wengi wanasema hii pesa ni kidogo, lakini hawajui, hawaelewi, kwa sababu wale wanapiga hii program na kusema pesa ni kidogo ni wale wametosheka na wameshiba. Hawajui. Hawa unaona wanabiashara wanaitwa mama mboga. Ile biashara huyo mama anafanya, stock ni 10,000 shillings ndio anazungusha hapo. Na hiyo ndio anaelimisha naye watoto wake, ndio analisha naye familia yake. So ule mwanabiashara ako na 10,000 ya biashara, akiongezewa another 10,000 ifike 20,000, hiyo biashara imepata a lot of boost. Kwa hivyo ndio, that's why we are here, my friend. Vijana hao wa bodaboda wanasimamishwa barabarani na polisi wa traffic kwa sababu pikipiki haina side mirror na wanahatarisha maisha yao. Lakini ule kijana wa bodaboda kwa hii program apate 5,000, hiyo 5,000 atanunua side mirror, atasimamishwa njiani na polisi ya traffic. Na hiyo ndio bottom up economic transformation. Hiyo ndio bottom up. Hiyo ndio bottom, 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 bottom. Mnanielewa nyinyi? Hey, yes, you support micro businesses, small businesses with capital. Isitoshe, sio ati hii program ndio pekee tuna support nayo wanabiashara wadogo wadogo. Tuko na program kubwa ya wanabiashara vijana, vijana wanaume, vijana wanawake, inaitwa Nyota. Nyota ni kumaanisha kwa kizungu National Youth Opportunities Towards Advancement. National Youth Opportunities Towards Advancement. Katika Nchi ya Kenya, constituencies zote 290, ward zote za Kenya 1450, tunapeana support ya biashara 50 katika ward, every ward, kila ward biashara 50, sorry, biashara 70, samahani, biashara 70 katika kila ward. Serikali imetoa pesa bilioni 28 kuanzia mwezi huu ili biashara 70 katika kila ward ya taifa ya Kenya ipewe shilingi 50,000 ya kupanua biashara yao ndogo ndogo, biashara ya mama mboga, ya kinyozi, ya salon, ya mkokoteni, any type of business, bora ni biashara imesajiliwa, kwa sababu kazi ni kazi na mboka ni mboka. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, tusaidie vijana wetu wapate kazi. Bas, wale ambao sio vijana, mama mboga ambao miaka yao labda iko mbele kidogo, wachuuzi wengine, we have many government interventions to support all businesses. Na ndio umeona tumesema jambo la nne, kwa wanabiashara wetu wadogo wadogo, tunajenga masoko ya kisasa, ndio hawa wananchi ambao wako chini kiuchumi wawache kuuza mali yao na bidhaa yao nje kwa jua, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wakihatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio tunajenga masoko 400 katika sehemu zote za Kenya. Hapa Kisii tuko na masoko zaidi ya 21. Muda hautoshi nitaje masoko yote hapa Kisii, lakini we have 21 markets ongoing now here in Kisii County. Hapa South Mugirango, soko ya Etago hapa inajengwa ama haijengwi? Si inajengwa saa hii? That's one of the markets we are building here at a cost of 55 million shillings. That market is at 38% completion. Na mimi nitarudi hapa kama nyapara ya kufuatilia miradi ya serikali kusukuma hiyo soko imalizike mapema, wananchi waanze kuitumia haraka iwezekanavyo. Mungetaka nirudi kuharakisha hiyo soko ijengwe ikamilike, ndio rais akuja kutufungulia kama imekamilika? Niendelee na hiyo kazi ya kusukuma, kazi ya kusaidia rais, ya kusukumana na kazi ya maendeleo ya watu ya South Mugirango na Kisii na Kenya nzima. Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi? Kwa hivyo tuko na masoko vile nimesema, hii masoko ni masoko ya kisasa na ni masoko ambaye yako na nafasi nzuri ya wanabiashara wadogo wadogo kuuzia bidhaa yao. Iko na social hall, iko na boardroom ya kufanyia maamuzi muhimu ya biashara yao, iko na cold room ya kuhifadhi ile nyanya na sukuma wiki ambayo itabaki ndio isioze. Mama auze hiyo stock leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, next week, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Tuendelee na hiyo mambo ya kujenga masoko. Vile vile hiyo soko iko na mahali ya watoto wadogo, wale wa mama ambao wako na watoto wadogo wachanga, iko room ya lactating mothers, wamama ambao wako na watoto wadogo, ndio mama asifungwe nyumbani na biashara isiharibike kwa sababu wako na mtoto mdogo. Si mtoto ni baraka? Si mtoto ni baraka? Mtoto ni baraka ama ni hasara? Mbona ni akina mama peke yao wanasema ni baraka? Si hawa watoto, nyinyi wanaume ndio mnasababisha hiyo watoto? Si watoto ni baraka? Ni baraka, si baraka? Kwa hivyo mama ambao wananyonyesha, unapeleka watoto, iko lactation room, Kuna mtu anamtunza pale, mtoto akisikia njaa, mama anatoka mahali anauzia, anaingia hiyo room, anamsort out, anarudi kuendelea na biashara. Tuendelee tusiendelee? Sio ndio kazi mlituchagua tufanye? Na nimesema hapa tuko na masoko mengi. Tuko hata South Mugirango tunajenga soko ya Tabaka. Mmenisikia? Soko ya wapi? Soko ya wapi? Na kura nyingi iko Marani, huko Kitutu Chache North, iko Motonto kule Bobasi, na iko zingine kama Masimba huko Nyaribari Masaba, 21 markets hapa Kisii. Tuko na affordable housing program. Time does not allow me to give you our program for affordable housing, which is doing very well, to make sure as many Kenyans as possible afford decent homes. Na tunajengea watoto wetu wale wako colleges hapa, TVET, KMTC, hostels nzuri kupitia hii housing fund. Kwa hivyo hiyo, that's how we developing the country. Na hapo kwa hizi markets kuna ICT hub ya vijana. ICT hub ni mahali pale kwa ghorofa juu kumewekwa kompyuta za serikali za bure, internet ya bure, hakuna maneno ya bundles. Vijana waende pale wafanye biashara ya mtandao, ile inaitwa kwa kizungu e-commerce. Vijana waende pale, wakati wa mama wanauza mboga chini, wengine wanauza mali mali pale, wale vijana ambao wanajua mambo ya teknolojia wafanye biashara ya mtandao, e-commerce. Vile vile wajitafutie nafasi za kazi ambazo ziko mtandaoni. Na wale vijana ambao wanaelewa mambo ya mtandao wa kidijitali wanajua kuna kazi za kimitandao. Ile imezuia hao vijana wasifanye hizo kazi, hawana internet, hawana kompyuta. Serikali inapeana kompyuta za bure, internet ya bure, vijana waende pale wapate kazi mtandaoni. Iko kazi inaitwa speech writing, iko kazi inaitwa transcriber kwa mtandao, iko foreign exchange trading kwa mtandao. Nyinyi mnanisikia watu ya South Mugirango? Iko kazi pale kwa mtandao inaitwa web developer, kwa kudevelop websites kwa watu wanakulipa hapo kwa mtandao. Iko kazi pale mtandaoni ambaye inaitwa BPO. BPO ni kutumikia makampuni yako ng'ambo kufanya mambo mengine, wanakulipa ukiwa hapa, wao wako huko. Business process outsourcing. Today's youth have advanced to the digital economy. The government is providing infrastructure so that the modern young person can get jobs without leaving home over the internet. Wale wengine tunaandika kazi za kiofisi, sio ati tumewacha kuandikana makazi ya ofisi. Tumeandika walimu 77,000 kwa miaka miwili. 76,000, 76,000 teachers, the highest number of teachers employed by one single administration in 2 years. Kwa nini? Kwa sababu katika manifesto ya Kenya Kwanza tulisema tutaajiri walimu 116,000 kwa miaka mitano. We committed to employ 116,000 teachers in 5 years between 2022 and 2027. Already in 2 years, we have employed 76,000. In September, we'll employ an additional 24,000 to bring the total to 100,000. And there is no doubt whatsoever we will meet our target of 116,000 before 2027 and we will surpass it. Tuendelee tusiendelee? Si namna hiyo? So tumeajiri watu kwa jeshi, kwa prison, lakini vijana wote hawezi toshea hapo. Wengine digital jobs, about 500,000 young people Are currently getting jobs and incomes digitally, many of them in our ICT hubs. Tumejenga ICT hubs 272. Tulikuwa tumeahidi ICT hubs 1440. Bado hiyo process naona iko behind schedule. Mimi kama nyapara ya kusaidia rais kusukuma program ya serikali, naenda kusukumana na watu ya ministry tuharakishe hiyo ICT hubs, tupanue hiyo area, vijana wengi zaidi wapate kazi so that we can meet our target as we had planned. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo hao vijana wakipata kazi mtandao, wengine wanapata kazi kwa ground kama walimu, kama polisi, kama prison officers. Kuna wengine wameajiriwa katika affordable housing program, ile tunaita kazi kwa ground. Iko kazi mtandaoni na kazi kwa ground. Hii kazi kwa ground, affordable housing program na market construction. We are employing 250,000. Mtafika kwa barabara, mrelax. Leo ni leo, msema kesho ni si nimefika area leo. Hakuna kitu itawachwa nje, my friend. Si serikali imefika South Mugirango? Si ni mtu mmoja tu hayuko hapa, na mwenye hayuko hapa ndiye amenituma, so don't worry. Na niko na salamu yake na ile mambo yote mheshimiwa alisema itafanyika. Salamu ya rais, salamu ya deputy, salamu ya kila mtu. We mean business, we are very serious. Kwa hivyo hiyo affordable housing imeajiri vijana 200,000, kati ya 200,000 250,000 Kenya nzima, na wale wanapata kazi nje, kazi majuu, pia tunawa encourage wafanye kazi mahali watapata, waekeze, watume pesa nyumbani, wakikaakaa 5-6 years wakuje wa invest, waendelee kujenga taifa la Kenya. Kwa hivyo hiyo program inaendelea. Niseme ya kwamba ile mahali ambao tulikuwa tumekwama kidogo ni stima na infrastructure. Na sababu ya hiyo vitu kukwama ni kwa sababu nilianzia kwa kuambia mahali uchumi ulikuwa 2022. All government resources were being directed to subsidize agriculture, to bring down the cost of living, the cost of fuel, to stabilize the Kenyan shilling, to reduce the cost of unga, to provide subsidized fertilizer. Na ndio umeona uchumi umeanza kuimarika kidogo. World Bank na IMF mwezi umepita mmoja wameodhoresha, wamesema Kenya katika hii miaka miwili imepiga hatua ya kiuchumi. Vile Kenya 2022 ilikuwa namba 8 Afrika kwa ukubwa wa uchumi, sasa imeorodheshwa ikiwa ya 6 barani Afrika. Imepita nchi ya Angola na imepita nchi ya Ethiopia. Na tunaendelea kusongesha Kenya mbele, number 5, number 4 kwa ukubwa wa uchumi hapa barani Afrika. Kwa hivyo mambo ya stima ilikuwa imekwama, lakini vile uchumi umeanza kudhibitika, tumepata pesa ya serikali ya kutosha ya kuweka stima mahali haijafika. Hapa Kisii tuko na program inaendelea ya last mile connectivity ya 1.4 billion ya kuongeza idadi ya nyumba 16,000 mpya hapa Kisii County ambao hawana stima wapate stima, kwa sababu stima sio starehe ya matajiri pekee, ni haki ya kila mwananchi. Katika hiyo 1.4 billion ya Kisii, 300 million iko hapa South Mugirango, na nimetafutia huyu rais ameniambia nitafutie huyu mheshimiwa South Mugirango, huyu Osoro ambaye amesema hajamaliza kulipa mahari, na leo sitoki hapa bila cheki ya dowry. Wewe mheshimiwa, ako na msichana ya kule kwetu, sasa lazima niokote mahari kidogo, kwa sababu mahari haiishi. Kwani inaishanga hapa Kisii? Mahari inalipwa, mtu anaambiwa amemaliza.
Si unalipa kidogo kidogo mpaka mwisho wa dunia. Osoro alipe asilipe? Si alipe? Ala, mbona hamuko serious? Alipe mahari asilipe? So rais ameniamrisha nitafutie huyo Osoro kwa sababu iko 300 million ya stima hapa South Mugirango, nimtafutie kupitia wizara ya kazi Kawi another 100 million ifike 400 million ya hapa South Mugirango. Nimtafutie pesa ya stima ya South Mugirango, nimtafutie. Wangapi wanasema niongeze stima hapa? So nitafanya hivyo kwa sababu ni amri ya rais. Sawa sawa. Si unaona rais anawajali? Si rais anawakumbuka? So hiyo tutafanya. Ya mwisho, mambo ya stadium, nimesikia vile mheshimiwa amesema, na niko hapa kutangaza ya kwamba tuko na pesa ya kutengeneza hii Etago Green Stadium, na tuko na pesa vile vile ya kutengeneza Nyamarambe Stadium pale. Na rais ameamrisha waziri wa michezo Salim Mvurya aweke pesa, na nimeconfirm pesa imepatikana ya Etago Stadium, Nyamarambe Stadium. Sasa nataka waziri afike hapa kuzindua rasmi ama kuanzisha ujenzi wa hizo stadium mbili katika siku 30 ya hapa Etago na pale Nyamarambe. Tunaweka sio stadium peke yake, sports academy ya kutrain vijana wetu na kusaidia vijana wetu ambao wako na talanta ya michezo. Tutoe vijana wetu kwa madawa ya kulevya na pombe, kwa sababu wakiwa idle hapo ndio wanaharibikia. Wafanye talanta yao, wakimbiaji, wacheza mpira, mpira wa mguu, mpira wa rugby, mpira wa mkono, waende wa Mungu awajalie waende hata ng'ambo, wasaidie wazazi wao na wasaidie Kisii, wasaidie nchi yetu. Vile vile barabara nyingi zilikuwa zimekwama kwa sababu ya ile heavy lifting ya kuinua uchumi.